أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين. وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. وفي متن آخر قال رسول الله صلى الله عليه وآله: كل مولود يولد على الفطرة حتى يكون أبواه يهودانه أو ينصرانه. صدق الله العلي العظيم وصدق رسولنا الكريم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumo katika utangulizi wetu kuhusu masala ya maadili na tabia njema katika Uislamu, yani akhlaq, yani adabiyat, ethics. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tuliendelea kuonesha umuhimu wa upande wa kimaadili katika kuleta ufanisi na maendeleo ya binadamu, na tukaona kwamba suala la akhlaqi ni muhimu, hasa kwa maana ya akhlaqi tuliyoielezea, kwa sababu tatizo kubwa la ulimwengu leo hii ni tatizo la kimaadili, la tabia, la ethics, la akhlaq. Kwa hivyo kama binadamu wana matatizo ya kiuchumi, basi chimbuko na chanzo cha tabia cha tatizo hilo ni masala ya maadili na tabia. Kama binadamu wana matatizo ya kisiasa, ule muundo wa kisiasa unatokana na tabia na maadili, nao ndio unaochangia kuwepo kwa vurugu katika jamii au kuwepo na utulivu katika jamii. Kunachangia kuwepo na siasa inayojenga au siasa inayobomoa. Tukiweza kutatua tatizo la kimaadili, tatizo la kitabia, tukaweza kujenga tabia njema, adabu nzuri baina ya binadamu, basi tunaweza kuleta ufanisi na mafanikio katika siasa zetu. Tatizo la kimazingira, mazingira maanake ni muamala, maingiliano na vile vinavyotuzunguka, wakiwemo binadamu wenzetu, lakini na wewe ukiwemo wewe nafsi yako, kwa sababu na wewe ni sehemu katika mazingira. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu mazingira, tunazungumza maingiliano ya binadamu na viumbe vingine, akiwemo yeye, viumbe hai na visivyokuwa hai.
Maingiliano mazuri yataleta ufanisi na mafanikio na kumfikisha binadamu katika malengo mazuri. Maisha mabaya, mahusiano mabaya na mazingira yake yatamfikisha binadamu katika hatima mbaya na hatimaye hatopata ile faraja na utulivu anaopigania. Ndio tukasema, Mtume kasema ad-dinul muamala, dini ni maingiliano, ni muamala, ni interactions, ni namna ambavyo unahusiana na kuamiliana na viumbe vingine vyote vinavyokuzunguka. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya masala ya mazingira na kujali mazingira. Kwa hivyo huto destroy ile ecosystem, ule mfumo wa kuhudumiana ambao unatufanya sisi tuendelee kuwepo hai, na utakuwa umesababisha kile kinachoitwa sustainable development, maendeleo endelevu. Kwa hivyo utaona kwamba suala la tabia na maadili mema, suala la akhlaqiyat na adabiyat ni suala ambalo linahusu maisha ya binadamu katika midani zote, katika nyanja zote za kimaisha. Kwa hivyo ndio bidhaa haba duniani leo hii. Tunapozungumza kuhusu akhlaqi, isifahamike kwamba tunazungumza malezi ya watoto. Tunazungumza suala linalohusu wakubwa na wadogo, wake kwa waume, wasomi na wasiokuwa wasomi. Kwa hivyo hata wataalamu wakubwa wa kidini wanahitajia kusoma akhlaqi kila siku, wanahitajia kujifunza akhlaqi kila siku. Taaluma hii ni taaluma inamhusu kila mmoja, ni lifelong process, ni kitu ambacho kinahusu maisha yako ya kila siku. Hakuna namna ambapo tunaweza tukaepuka swala hili. Tukiweza kutatua masala ya kitabia, tabia na maadili na akhlaqi, tutatatua matatizo mengi tilqaiyan ambayo yanahusu maisha ya binadamu na maendeleo yake. Hii ni sababu iliyotufanya sisi tuone dharura ya kuyazungumza haya na kuyawaanisha na maisha yetu ya kila siku, kwa sababu hayaepukiki katika maisha yetu. Na tutaona namna ambavyo Uislamu ni dinul fitra, ni dini ya kimaumbile, dini ambayo inalenga kujenga ule utekelezaji wake wa mambo ya Kiislamu. Hata kwa mtu ambaye si Muislamu, akiyachukua yale maadili akayafanya kuwa ni sehemu katika maisha yake ya kila siku, atapata zile athari nzuri za kimaadili zilizokusudiwa. Sasa tumezungumza mifano mingi, tumezungumza ulimwengu wa kisekula, namna ulipokanusha na namna ulivyokanusha masala ya kimaadili, lakini baadaye baadhi wakazinduka, wakahisi kwamba mafanikio yoyote yale ya binadamu sawa sawa ni katika mradi wa maendeleo wa kimaendeleo, sawa sawa ni katika taasisi, sawa sawa ni katika shule, sawa sawa ni katika kiwanda au ni katika maisha ya kifamilia, unahitajia maadili yawe ndiyo mwongozo, kwa sababu ndiyo yatakayojenga mafanikio, ushirikiano na kutambuana na kupeana heshima, kuwepo na communication. Communication ndiyo inaweka base nzuri, sawa sawa ni ile verbal communication au non-verbal communication. Ndio utaona kwamba tutakapokuja mbeleni insha Allah kuizungumza familia na maadili, utaona namna communication ambayo ni verbal na non-verbal inavyochangia kujenga au kubomoa. Mume na mke wanaweza kuishi, ile non-verbal communication baina yao ikajenga mahusiano mazuri na ikaleta mafanikio kwa mtu mmoja mmoja ambao ni members wa family na kwa wale familia nzima na hatimaye jamii ambayo ni secondary agent wa socialization. Kwa hivyo namna unavyoonyesha tabasamu zako hujenga, na namna unavyoonyesha furaha na bashasha, vitu vilivyohimizwa ambao ni non-verbal communication iliyohimizwa na Mtume vile vile sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unapokuwa katika kiwanda, katika taasisi, ile tabasamu yako ambao Mtume kasema tabia ya mu'min ni yule mwenye kutabasamu saa zote, ile tabasamu inajenga mahusiano gani? Ule uhusiano unaojengwa baina ya wewe na yule unayetabasamu mbele yake unajenga nini katika kujenga, katika kumpa motivation katika kazi? Lakini kuguna, kuonyesha uso wa hasira, abusan kamtarira, kuna bomoa nini katika familia? Mkeo anapozungumza ukakunja uso, una respondi vipi? Una react vipi katika yale anayoyafanya au kuyazungumza mwenzako? Ina nafasi gani katika kujenga au kubomoa? Hivi vitu vyote vinahudumia upande wa kiroho wa binadamu. Ni masala ambayo ni muhimu sana katika haya tunayoyazungumza, masala ya maadili na ujenzi wa maisha ya binadamu. Kwa hivyo mazingira ni muamala, ni akhlaqiyat kama tulivyoona. Uchumi wa binadamu unajengwa kwa kutengeneza yale mahusiano mazuri, kwa kujenga mashirikiano na binadamu, kwa kumshirikisha mtu wa chini, kwa kumjali, kwa kumtambua, kwa kuwa na trust, kumwamini. Ndipo tutakapojenga kitu kinachoitwa social network. Social network ni network capital ambayo itatengeneza social capital ambayo ndiyo italeta maendeleo katika jamii. Sasa haya hayajengwi kwa kutizama upande mmoja tu wa binadamu, lazima tutizame upande wa pili, yale mahitajio ya binadamu namna anavyohitajia. Sasa haya yanatosha, na mifano hii inatosha kuelewa huu ujenzi wa upande wa pili kwa binadamu. Lakini bado tunahitajia kuelewa akhlaqi na chimbuko lake. Tunahitajia tufahamu, je, suala la maadili, tabia ni suala ambalo haliepukiki, kwa maana ya kwamba maadili ni thabit, mambo mema ni thabit, haitofikia wakati ambapo kitu chema kikawa ni kiovu na kiovu kikawa ni chema. Yani kwa maana nyingine ni kwamba kitendo cha kusema uongo kitakuwa ni kibaya tu karne 10 zilizopita, karne 1000 zilizopita na karne 10 au 1000 zijazo. Au kuna wakati itafikia ulimwengu ukasema kwamba kusema uongo sasa ni jambo zuri. Zamani lilikuwa baya, lakini binadamu kaendelea mpaka kafikia wakati ambapo kusema uongo sasa ni jambo zuri. Kuwa na chuki na husda ikawa ni jambo zuri, kwa sababu ya maendeleo ya binadamu, kwa sababu ya zama, wakati umebadilika. Au kwamba yale mambo ambayo ni mema yataendelea kuwa ni mema tu, hata kama ikifikia kwamba binadamu akaendelea atakavyoendelea. Taban, kuna watu wanaoamini kwamba masala ya tabia nzuri, kwa sababu suala ni kwamba ni nani anayeweka vipimo vya tabia nzuri. Binadamu ana mambo anakubaliana na binadamu mwenzake popote pale juu ya mambo ya tabia njema, kwamba binadamu utakapowakuta popote wanakubaliana kwamba kuua ni tabia mbaya, kusema uongo ni tabia mbaya, kufanya husda ni tabia mbaya, kutokuwa mwaminifu ni tabia mbaya, kuvunja ahdi ni tabia mbaya, kutokuwa na upendo na wenzako ni tabia mbaya. Binadamu wanakubaliana hivyo, lakini kuna binadamu wanaamini kwamba tabia nzuri au mbaya ni zao la jamii inavyotazama, na ndivyo tutakavyotizama katika mambo ya nature na nurture. Kwa mfano, masocialist na makomunisti, makomunisti na masocialisti, ambapo hatujawahi kuwa na ukomunisti katika dunia hii, bali tumewahi kuwa na usocialisti ambao ni stage, ni hatua ya kuelekea katika ukomunisti. Kwa hivyo hawa watu ambao kwa hakika dunia inatuonyesha kwamba wamefeli, wanatoweka kabisa katika uso wa dunia, ideolojia yao inakufa, Ni ndoto zaidi kuliko uhalisia. Lakini vitabu vinatuonyesha kwamba mambo ya akhlaqiyati kwao, kwa sababu ni watu walokanusha dini. Unapokanusha dini haina maana kwamba wewe sasa huna dini. Wamekanusha zile dini ambazo zinaamini kuhusu revelation knowledge, kuwepo kwa wahai, kuwepo kwa Mungu, kuwepo kwa ufunuo. Ndio utaona kwamba Al-Allama Al-Marhum As-Sayyid Hasan Ash-Shirazi katika kitabu chake Al-Iqtisadu anazungumza juu ya mitazamo ya kina Karl Marx, kina Engels, Friedrich Engels na kina Stalin na wengine ambao walipigania ideolojia ya kisoshalisti, namna walivyozungumza kuhusu masala ya kiakhlaqi. Kwa mfano, katika ukurasa wa 124 ameupa unwani ya muharabatul akhlaqi, kupiga vita masala ya kimaadili na tabia njema. Jambo la ajabu hasa kwamba je, duniani kuna watu ambao wanapiga vita ukweli, yani mtu kuwa mkweli, wao wanapinga hilo na wanalipiga vita kwa sababu haliwafikishi katika malengo, kwa hivyo si jambo zuri. Na kwamba ili uwe msoshalisti mzuri, uongo iwe ni jambo la kawaida kwako, khiana ziwe ni jambo la kawaida kwako, kule kufanya khiana. Kwa hivyo mafanikio ya kweli yanapatikana kwa mtu kufanya khiana. Unapokuwa mkweli huwezi kufikia malengo, na dunia inatubadilisha sisi kufikia hapo. Ndio tunaona leo hii anaye act kama role model katika jamii zetu nani? Kijana aliyeingia katika mziki, ulevi, mziki ukamfanya afanikiwe, akawa na fedha, anaingia anavaa suruali ambazo ni nusu makalio, maneno anayozungumza pengine ya kipuuzi, maneno anayoimba ni ya kipuuzi. Kila siku vyombo vya habari vinamuonyesha akibadilisha watoto wa kike. Lakini vijana wa rika lake wanamtizama vipi? Wanamtizama kama kijana aliyefanikiwa. Kama amefanikiwa kupitia njia hizo, manake yeye amekuwa ni role model. Ikiwa maana ya mafanikio ni hiyo, ita encourage wengine kuyatafuta hayo mafanikio. Kwa hivyo binti anapigania kuwa mashuhuri kwa sababu kuna binti fulani ni mashuhuri sana, anatajwa sana na vyombo vya habari na ana uwezo mkubwa wa kiuchumi. Sasa amekuwa ni role model, lakini amefikia vipi katika hatua hiyo? Kwa sababu alikuwa ni miss, kwa sababu ametembea na wabunge mathalan, kwa sababu ametembea na matajiri, kwa hivyo anavaa ovyo ovyo. Sasa akionekana kwamba ni role model, basi wale mabinti wengine wa rika lake watamtazama kama kigezo, na wao watakwenda mbio kutafuta umashuhuri na maisha wanaoamini kuwa ni mazuri ambayo kayafikia yeye. Sasa hata kama huamini kwamba maadili ni kitu thabit, hakibadiliki, lakini kwa maisha yako ya namna hiyo ni sawasawa na mtu anayeamini kwamba mafanikio maana yake ni kupitia njia hizo, hata kama si za kimaadili, kwake yeye ataona sawa tu. Vijana sasa hivi wanasema poa tu, ni njia ya kutokea afikie katika mafanikio. Ndio tukasema kwamba tatizo kubwa la jamii zetu ni tatizo la kimaadili, na hatuwezi kufanikiwa kiuchumi, hatuwezi kufanikiwa kisiasa, hatuwezi kufanikiwa kwa namna yoyote ile kama hatukujenga maadili. Kwa hivyo chama ambacho kinataka kutawala katika nchi fulani kinashawishi wananchi wake kwa kuonesha tabia na maadili mema, na namna ambavyo wataonyesha maadili mema watakapopewa nafasi, watakuwa waaminifu, watatekeleza ahadi, watakuwa ni wakweli, watashirikiana na wananchi. Kwa hivyo wanachokitangaza kwa wananchi, wanatangaza maadili mema, na wanapotaka kuporomosha chama kingine wanatafuta sehemu za kweli ambazo ni za uvunjifu wa kimaadili au za kutengeneza.
kwa sababu ndizo zitakazowafanya wakatalike na jamii. Lakini na wao wakipewa nafasi, wakikosea kimaadili, wataporomoshwa na jamii, jamii itawakataa. Kwa hivyo maadili ndio kila kitu, na ikiwa wewe una pretend, unajaribu kuonyesha usanii tu wa kimaadili, lakini hauna maadili ya kweli, muda utakashifu ile tabia yako, maanake utaifunua ile tabia yako, itafahamika. Huwezi ukaficha tabia zako ila kwa kipindi kifupi tu, lakini baada ya muda zitaibuka tu, kwa sababu ndio uhalisia wako. Kwa hivyo utaona kwamba hili suala ni muhimu kiasi hiko. Sasa kwa wenzetu masoshalisti katika ukurasa huu wa kitabu cha Al-Iqtisad kama tulivyosema 124, utaona namna ambavyo kuna statement mbalimbali za viongozi wa usoshalisti waliokuwa wakikanusha misingi ya kimaadili, ya kitabia, tabia njema, na kwamba ni zao la kijamii. Na huu mjadala lazima twende taratibu ili tuweze kuelewana. Lenin anafahamika kule Urusi. Lenin aliwahi kusema hivi, innana la nu'minu bil akhlaqi al abadiyya. Sisi, na akisema sisi anakusudia masocialist, hatuamini kuwepo kwa tabia njema, kuwepo abadan, kuwepo kwa milele, kwa maana ya kwamba ni kitu ambacho hakibadiliki, kwamba tangu binadamu aumbwe kusema ukweli ni kitu kizuri. Anasema hilo hatuamini, tunaamini kwamba kusema ukweli kunaweza kuwa kitu kibaya. Hakuna akhlaqu abadiyya. Anasema innana la nu'minu bil akhlaqil abadiyya, sisi hatuamini kwamba milele tabia njema zitaendelea kuwa ni njema na mbaya zitaendelea kuwa ni mbaya. Wa innana nufdhihu jamia alqisas walhikayat alkadhiba, sisi tunafedhehesha na kukanusha visa vyote na hikaya zote za uongo zinazohusu masala ya kuelezea tabia hizi njema. Manake lengo la hikaya na visa mbalimbali kwa wale watu waliosoma literature, fasihi, linalenga kuibua tabia njema na kukosoa tabia nzuri. Kwa hivyo unaposimulia kisa na hikaya mbalimbali, sawasawa ni visa vya uhakika na vya kweli au ni visa vya kubuni, lengo huwa ni ujenzi wa jamii. Lengo huwa ni kuestablish zile behavior na ethics nzuri katika jamii. Kwa hivyo mzee anapokaa akatoa masimulizi kwa watoto, anataka wajifunze tabia nzuri. Kama ni masimulizi yanahusu fisi, anataka kuwaambia kwamba msiwe na tabia ya tamaa kama fisi. Kama ni tabia ya pupa katika maisha, anataka kuikemea kupitia kisa na masimulizi. Sasa anasema sisi tunakadhibisha haya yote yanayotengenezwa, hayana malengo mazuri. Almulfiqatu haula alakhlaqi, hizo hikaya na visa na masimulizi mbalimbali yanayounganishwa na masala ya maadili, kwa sababu lengo la kujenga maadili si lengo zuri, kwa sababu maadili ni kitu kinabadilika. Yaani maadili na tabia njema ni mtazamo tu wa jamii. Jamii ikiamua kuona ukweli ni kitu kibaya, basi ukweli utakuwa ni kitu kibaya. Hii itikadi inatokana na kule kukanusha kwao kwa dini za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu imani ya kidini ni kwamba kama tutakavyoona, vyanzo vya tabia njema ni Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kule kusema hiki ni tabia mbaya ni namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoongoza na kuumba. Haya tutaelezea kwa wakati wake. Friedrich Engels ambaye alikuwa ni rafiki na mwanafunzi wa Karl Marx anasema hivi, katika maneno marefu anamalizia kwa kusema annal akhlaqa hiya natijatu au nitaju al-awdha'il ijtimaiya, kwamba tabia njema ni matokeo au ni zao la maisha ya kijamii. Tutazungumza kuhusu socialization baadaye insha Allah. Kwa maana ya kwamba uongo kuwa ni kitu kibaya ni kwa sababu jamii imefunzana hivyo.
Kizazi hadi kizazi tumejifunza uongo ni kitu kibaya, lakini uongo unaweza kuwa kitu kizuri kama si jamii kutambua tu kwamba uongo ni kitu kizuri kibaya, kisha tukarithishana hilo, ndio maana uongo ukawa kitu kibaya. Lakini uongo wenyewe si kitu kibaya. Ndio ile alhasanu bidhati walqubhu bidhati. Yeye anakanusha, anasema ukweli si kitu kizuri kwa dhati yake, kwa nature yake, bali ni kitu kizuri kwa sababu jamii imerithishana hivyo. Na ubaya ni kitu kibaya si kwa sababu kwa dhati yake ni kitu kibaya, bali ubaya umekuwa ni ubaya kwa sababu jamii imerithishana. Ubaya unaweza ukawa ni kitu kizuri vile vile. Nadhani tunaelewana katika mtazamo huu. Kwa hiyo anasema anna al-akhlaqa hiya nitaju al-awdha'i al-ijtima'iyya, kwamba tabia njema na maadili mema ni zao na matokeo ya jamii, namna jamii inavyovyiew, inavyotizama na namna ilivyorithishana. Kwa hivyo imeingia katika utamaduni wa kijamii. Walamma kanat al-awdha'u al-ijtima'iyyatu mutaghayyiratan, na pindi mazingira ya kijamii yalipobadilika au yatakapobadilika, fa inna mafahima al-akhlaqi la budda an tataghayyara, zile concept, dhana zile za maadili na tabia njema lazima zibadilike. Kwa hivyo jamii ikibadilika, mtazamo wa kijamii utabadilika juu ya mambo ya kimaadili. Kwa hivyo mambo ya homosexuality yanaweza kuwa ni kitu cha kawaida, na watu ambao wameoana kama ni ndoa hiyo na wakaishi pamoja mwanaume na mwanaume, au dhana ya lesbianism, musahaka, wanawake wawili wakaishi pamoja maisha ya kindoa, ile itaitwa vile vile ni family. Jamii inaweza ikakubali na ikawa ni sehemu katika maisha ya jamii. Ukisema familia, una extended family, nuclear family, una familia vile vile ambayo ina watu wa jinsia moja vile vile. Kwa hivyo jamii ikibadilika na tabia zinabadilika. Uongo unaweza ukawa ni kitu kizuri na muongo akawa na sifa nzuri. Inawezekana kabisa kufanya khiana ikawa ni uhodari na ushujaa na ni sifa nzuri. Kwa hivyo mtu akaishi katika jamii kama hajaiba, kama hajachukua rushwa, ni mfanyakazi, miaka 30 anafanya kazi, watu watamuita mjinga, fala, hajui dunia inavyokwenda. Kwa hivyo ikawa ni tabia nzuri, ni werevu huo, kwamba unaweza ukaiba ili uweze kupata mafanikio. Yakaitwa pia yale ni mafanikio. Sasa anasema kwamba ikiwa al-awdha'u al-ijtima'iyya, zile hali za kijamii zikibadilika, mtazamo wa kijamii ukibadilika, na dhana za akhlaqi zitabadilika, kwa maana ya kwamba mitazamo ya watu juu ya zile dhana mbalimbali juu ya khiana, ukweli, zinaa, zote zitabadilika. Kwa hivyo tunaweza tukaona zuri kuwa ni baya na baya likawa nzuri. Innal akhlaqa allati nu'minu biha, anasema kwamba tabia tunazoziamini sisi, hiya kullu amalin yuaddi, hizo tabia tunazoziamini ni kila jambo, kila amali, kila action ambayo inasababisha ila tahqiqi intisari mabadiina, zinazoweza kutufikisha katika mabade, katika yale maadili yetu, yani yale maadili tuliokubali katika jamii. Tabia zitakuwa ni zile tabia nzuri ni zile zinazotufikisha katika maadili, yani yale maadili yaliyokubalika katika jamii. Jamii ndio ina shape tabia zetu. Jamii ndio inazimodify tabia zetu, inazipa muundo tabia zetu. Ikiwa jamii inakubali tabia fulani itakuwa ni nzuri, ikiwa jamii inakataa tabia fulani itakuwa ni mbaya. Haya mambo yana ukweli fulani, lakini pia kuna mambo makubwa ya kujadiliwa katika mambo haya ambayo tutayajadili baadaye. Sasa mtu anaweza akasema ni kweli kwamba unapomlea mwanao unamlea ili awe ni memba mzuri wa jamii. Kwa hivyo unatizama jamii inakubali nini, unamlisha mwanao accordingly kwa mujibu wa jamii inavyotaka. Kwa hivyo kukeketa wanawake ikiwa ni suala la kitamaduni linakubalika na jamii fulani, ina maana mwanamke asipokeketwa Hakufanyiwa wema, si mwanamke mzuri, hafai kuolewa. Ni moja katika mila za baadhi ya watu na zimekwepo kwa kipindi kirefu, kwamba kukeketwa mwanamke ni ukamilifu kwa mwanamke. Kama hajakeketwa hakufanyiwa jambo zuri kimaadili, kwa hivyo hafai kuwa mke mzuri. Kwa hivyo jamii ndio ina shape zile tabia zetu. Hivi ndivyo anavyosema Frederick Engels, na ndivyo anavyoamini vile vile Stalin na kina Karl Marx na wengine. Kwa hivyo anasema mahma kana hadha al-amalu munafiyan lil akhlaqi al-ma'muli biha. Kwa hivyo kinachotizamwa sisi ni vyovyote itakavyokuwa tabia ile nzuri au mbaya, sio kipimo. Kipimo ni jamii inalipokea vipi. Lile linalopokewa na jamii ndio zuri, lile linalokataliwa na jamii ni baya. Kwa hivyo jamii ikibadilika, vile vile mtazamo wetu wa maadili mema au mabaya utabadilika. Vile vile Lenin mwaka 1910 alisema maneno haya. Alisema yajibu ala almunadhil ash-shuyu'i alhaq, yajibu ala almunadhil ash-shuyu'i alhaq, ni wajib kwa mpiganiaji wowote yule wa kijamaa wa ukomunisti ule, kwa sababu usoshalisti ni kuelekea katika ukomunisti. Inapaswa kwa yule mpiganiaji wa kweli wa kikomunisti, anapaswa nini? Anasema an yatamarrasa bishay'in afwan, an yatamarrasa bishatta dhurubil khidai. Huyu mkomunisti wa kweli anapaswa afanye aina mbalimbali za hadaa. Manake hadaa iwe ni moja katika sifa za mkomunisti wa kweli. Kama hawezi kuhadaa, hawezi kuwa mkomunisti wa kweli. Kwa hivyo hadaa, ile sunna ya Muawiya, lazima iwe ni sehemu katika yeye, ndipo atakapokuwa mkomunisti wa kweli. Sasa utaona na unaweza ukajua kwamba kule Urusi unaweza ukafahamu mchango mkubwa wa Zionism katika kukua kwa ukomunisti kule Urusi. Unaweza ukaelewa dhana hizi kwa nini zilihimizwa. Lakini anasema walghushi, si tu kwamba ajue aina mbalimbali za hadaa alosema Imamu Ali, wa ma Muawiyatu biadha minni, Muawiya hakuwa ni mwerevu hodari kuliko mimi, lakini ilikuwa ni masala ya principle kwamba Muawiya alikuwa na sifa hii ya kuhadaa. Kwa hivyo anasema dhurubul khidai, awe na aina mbalimbali za kuhadaa. Kuhadaa katika mambo ya kiuchumi, akiwa ni mwanasiasa akipanda mimbar ahadae wananchi, awadanganyi, atumie hila na makri ili aweze kufikia malengo yake. Kwa hivyo hadaa ni kitu kizuri kitakachokufikisha katika malengo yako. Kama huwezi kuwa hodari wa kuhadaa na una mbinu mbalimbali za kufanya hiyo al-khidaa, basi wewe huwezi kuwa ni mkomunisti mzuri. Lakini al-ghushi, kule kutapeli na kupunja wenzako. Ukiwa unafanya biashara uwe hodari wa kuweza kuwapunja. Ukiwa unamiliki kiwanda au taasisi, uwe hodari wa kumpunja mfanyakazi wako kwa namna pengine ambayo hatoielewa. Ikiwa hujawa hodari wa hilo, huwezi kuwa mkomunisti mzuri kwa mujibu wa maelezo haya. Lakini vile vile akasema watadhlili, na kuweza kupoteza watu, ukaweza kuwapotosha watu wakatazama mtazamo unaoona wewe japokuwa ni wa batil, ukaweza kumobilize watu kwa kufikia ule mtazamo unaoona wewe wa batil katika jambo fulani, ndipo utakapokuwa wewe ni mkomunisti wa kweli. Falkifahu min ajli shuyuiyati tubariku kulla wasilatin tuhaqiqu shuyuiyata. Kwa hivyo kupigania, mapambano ya kupigania ukomunisti yanabariki aina njia zozote zile za kufikia ule ukomunisti, kwa maana ya kwamba alghayatu tubarriru alwasila, lile lengo ndilo linaloamua njia yoyote ile ya kufikia lengo. Uislamu unasemaje? Tutaona. Sababu Uislamu unaamini tuhurul wasilati walghayati, lazima ile njia iwe tahir na lengo liwe tahir, liwe safi, liwe halali. Lakini kwa mujibu wa mtazamo huu ni kwamba ili kufikia mahala ambapo jamii itatekeleza, itaishi maisha yake ya kikomunisti yalokusudiwa, lazima tutumie njia zozote za khadaa, za ghushi, za namna yoyote ile, za uongo, lakini tufikie yale malengo. Lakini kwa nini? Kwa sababu huo uongo si mbaya, jamii ndio umefanya kwamba uwe ni mbaya. Uongo ni kitu kizuri, mwerevu anaweza kutumia uongo, mkweli hawezi kufikia malengo yake kila mara. Hapa tunataka tuelewe kwamba Uislamu unasimama wapi katika masala ya maadili na mtazamo wake wa alhasanu bidhati walqubhu bidhati, alhasanu bighairi dhati, yani kwa maana ya kwamba wema ni wema kwa dhati yake, kwa asli yake, kwa maumbile aliyoyaumbia Mwenyezi Mungu, na uovu vile vile ni hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaufanya kuwa uwe ni uovu ili binadamu apate kufanyiwa mtihani. Mwaka 1918 alisema vile vile kama ilivyoelezwa katika kitabu cha Al-Iqtisad tulichosema cha Sayyid Hassan Shirazi ukurasa wa 126, anasema idha lam yakun almunadhilu shuyu'i qadiran, ikiwa mpiganiaji wa ukomunisti ikiwa hajaweza ala an yughayyira akhlaqahu wa sulukahu wufqan lidhurufi, ikiwa hajaweza huyu mpiganiaji wa ukomunisti hajaweza kubadilisha tabia zake na mwenendo wake kwa kuangalia dhurufu, mazingira ya wakati ule, kwa maana mazingira yanabadilisha tabia, yanabadilisha zile dhana, zile concept, ile mitazamo juu ya wema na ubaya. Ikiwa hajaweza kubadilisha mitazamo yake akabaki kama jamii inavyoona tu kwamba baya ni hili, zuri ni hili, ikiwa hajabadilisha angalau akawa kinyume, anasema mahma tatlubu dhalika min kadhibin wa tadhlilin wa khidai, ikiwa hajabadilisha tabia zake na nyenendo zake namna ambavyo mazingira yanahitajia afanye hadaa, aseme uongo, alaghai watu, fa innahu lan yakuna munadhilan thawriyan haqiqiya, hatakuwa mpiganiaji mwana mapinduzi wa kweli. Hawezi kuwa mwana mapinduzi, hawezi kuleta mabadiliko. Kana kwamba ndio mara nyingi tukizungumza kwamba ukizungumza ukomunisti ni dini, ubepari ni dini, hizi ideolojia ni dini, ni mitazamo katika maisha. Wanaamini kwamba lazima pawepo na mapinduzi ya kubadilisha jamii moja kwa moja, ikiwemo kubadilisha mtazamo wa jamii, pakiwepo na thauratun fikriya, kuchange ile mindset ya watu, ule mtazamo wao na ule utamaduni wao katika kila kitu, mpaka kufikia mahala yale mema si lazima yaendelee kuwa ni mema, yanaweza kuwa ni maovu, na maovu yanaweza kuwa ni mema, na jamii ikubali hivyo na iishi katika mazingira hayo. Na kuuliza swali, je, kwa mtazamo huu maadili mema na maovu kwake ni nature au ni nature? Bila shaka ni nature, sio nature. Sasa hili tutalijadili zaidi, tutaliona. Kuna quotation mbalimbali, nukuu mbalimbali, tunaruka baadhi. Stalin ni katika wapiganiaji wa ukomunisti na ni katika waliochangia kwa kiasi kikubwa juu ya kukua kwa Urusi kama nchi ya kisoshalisti. Ni katika wanafunzi wa fikra za Karl Marx Mjerumani na mwenzake Frederick Engels ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Karl Marx, kama inavyoelezwa katika ukurasa wa 127 wa kitabu hiki cha Al-Iqtisadu, alisema na yeye maneno yake. Alisema hivi: lan nakuna thawriyina munadhilina bihaqqi, maneno yanayofanana na yaliyotangulia ya kina Lenin. Stalin na yeye anasema lan nakuna thawriyina munadhilina bihaqi, hatutokuwa wana mapinduzi wapiganaji wa haki, maanake mapinduzi ya kuelekea ukomunisti, illa idha tabaqna au tabaqna daiman ma taallamnahu min Marx, ila ikiwa tutatekeleza daiman, mara zote tutatekeleza yale tuliyojifunza kutoka kwa Marx, yani Karl Marx, an darurati istikhdami kulli alwasail alakhlaqiyya, umuhimu wa kutumia nyenzo zote, njia zote za kiakhlaqi, za kitabia, wa ghairi alakhlaqiyya, na vile vile zisizokuwa za kiakhlaqi. Za kiakhlaqi kwa maana maadili mema, na kutumia mbinu za maadili ambayo si mema kufikia malengo yetu. Haya ndio tuliojifunza kwa Karl Marx. Kwa hivyo haya ni matokeo ya mtazamo wa Kimarx. Na tumesema mtazamo wa Kimarx unakanusha dini. Ndio aliamini kwamba dini ni opium, ni kilevi cha watu kilichotumika kwa ajili ya kulewesha watu ili wafikishwe katika malengo ya wale wanaowalewesha. Kwa hivyo mitume kwake wote walikuwa waongo. Na kwa nini aliamini hivyo? Taban ni matokeo ya dini iliyokuwepo katika zama zake na maisha aliyoishi yeye katika karne ya 19. Kwa hivyo ilitokea akaichukia dini, akaiona haina malengo. Sasa huo ni uwanja ambao una mazungumzo marefu kwamba kwa nini kina Sigmund Freud, kina Karl Marx walikanusha dini. Kwa sababu dini walioiona iliwaonyesha malengo ambayo wao pia wakiyapigania walijiona wako sawa, bali walihisi wao mbora kuliko watu wenye dini, kwa sababu feudalism ilitengenezwa kiasi kikubwa sana na dini iliyotawala Ulaya kwa wakati huo, na watu wakaporwa ardhi zao, ikawa dini inapinga sayansi kwa sababu ilionekana inatishia maslahi ya wale viongozi wa kidini. Roman Empire vile vile huko nyuma iliweza kutabana dini mwaka 305 au na 2 AD. Kwa hivyo ikaanza kuitumia dini kutawala watu, kunyanyasa watu. Lakini pia hata ukoloni ulitumika, dini ilitumika katika kuleta ukoloni katika nchi za Asia na Afrika. Kwa hivyo dini ilikuwa na picha mbaya, hayo tutayagusia wakati wake inshallah. Sasa anasema hivi, lazima tutekeleze kila tulilojifunza kwa Karl Marx, ndio tutaweza kufikia katika malengo yetu na tutakuwa wapiganiaji haki wa kweli, wapiganiaji ukomunisti wa kweli. Kisha anasema fi kifahina min ajli shuyuia, katika kujitolea kwetu kwa ajili ya ukomunisti lazima tutumie wasail akhlaqiya wa ghairi akhlaqiya, njia za kiakhlaki na zisizokuwa za kiakhlaki, za kimaadili na ambazo si za kimaadili, kwa sababu suala la kimaadili ni mjengo wa kijamii tu, halina uhalisia. Reality yake inategemea mtazamo wa kijamii. Jamii ikitizama kwamba ni maadili yatakuwa maadili mema, ikitizama kwamba si maadili mema hayatakuwa maadili mema. Insha Allah katika mazungumzo yetu yajayo tutaendelea hapa tulipokomea katika kuleta nukuu mbalimbali ili tujifunze mitazamo ya watu mbalimbali katika kutazama kwamba je, alhasanu hasanun bidhati, alqubhu qubhu bidhati, au alhasanu, je, wema ni wema kwa dhati yake, kwa asili yake, na ubaya ni ubaya kwa asili yake, au ni zao la jamii? Hiyo ni kauli nyingine. Au ni sisi Waislamu tunasema, au ni kwa kuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamrisha kuwa lifanywe au kakataza kufanywa kwake. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.